Ni katika hafla ya iftar iliyoandaliwa katika ikulu ya Nairobi.
تبتئس بما كانوا يفعلون.
Rais William Ruto alipowaalika Wakenya kutoka jamii ya Waislamu hapa akitoa hakikisho kuwa chini ya utawala wake hamna Mkenya atakayeuawa kupitia mauaji ya kiholela. Awali ilidaiwa kuwa Wakenya wengi waliouawa walitoka katika jamii hii kwa madai ya kuhusishwa na magaidi wa Al-Shabaab.
Ile niliwaambia, no Kenyan will again go through maneno ya extrajudicial killing. It will never happen in this country again.
And I wish that this is one of the legacies that you will be able to live in this country for future generations to be able to emulate, that we can be able to have justice without necessarily trying to target people by virtues of the colors of their skin or by virtues of their religious practices.
Kando na hayo, kufuatia kilio kingi kutoka kwa Wakenya hasa kuhusu gharama ya maisha, viongozi wa Azimio wameraiwa kuipa serikali muda ili kushusha gharama ya bidhaa muhimu. Ombi hili linajia wakati ambao bei ya unga wa ugali imeshuka katika duka nyingi humu nchini, unga wa kilo 2 ukiuzwa kwa kati ya shilingi 155 na 170.
Saa hii nilikuta unga ikiwa 230, ndio hiyo mimi nang'ang'ana, imefika 170 hapo juzi, saa hii iko 150. Na mi nataka nishukuru wafanyabiashara wa taifa letu la Kenya.
Uchaguzi imeisha, na kama uchaguzi imeisha, wakati huu ni sharti tuangalie maendeleo na kusihi ile filosofia ya kuinua kila mtu kwa uchumi, hiyo ndio ile kitu tunahitaji. Kwa hivyo tunasema
But I want to say we cannot have economic reforms running parallel with political reforms.
Wakati huo huo, baada ya wanaazimio kuahidi kuandaa maandamano baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Rais amewarai wanaazimio kusitisha maandamano yale na kuwapa wabunge nafasi ya kujadiliana na kusuluhisha matakwa yao.
Kama kumuita Raila Odinga my brother ndio itasaidia awache maandamano, awache fujo, mali ya watu isiharibike, biashara ya watu isiharibike. Mimi nitamuita my brother mara 10, hata nitaongeza my dear brother.
Ati waunde serikali yao kupitia kwa njia gani? Na kuna katiba ya Kenya. Huo ni uchochezi.
And I think time has come when the people of Kenya must stand up and say, we are tired of these shenanigans. Election comes and they go.
Zablon Macharia, Undugu TV.